Mambo vipi? Hapa ni GPS Global Geopolitics Analysis. Naitwa Frederick Bundala, nipo na Jesma pamoja na Ali Masubi. Sasa Iran, HEZBOLLAH pamoja na Israel wanakoelekea wanaingia kwenye mtifuano kamili. Sasa iko hivi, Iran inasema kwamba HEZBOLLAH ina uwezo wa kujilinda na kuilinda Lebanon, ikionya Israel kwamba itakuwa mshindwa wa mwisho katika vita vya jumla na wanamgambo hao wa Lebanon. Taarifa ya Tehran Ijumaa ilikuja wakati hofu ya mashambulizi makubwa ya Israel nchini Lebanon ukiendelea kuongezeka. Uamuzi wowote usio na busara wa utawala wa Israel unaokalia kwa mabavu kujihifadhi unaweza kutumbukia eneo hili katika vita mpya, ambapo matokeo yake yatakuwa uharibifu wa miundombinu ya Lebanon pamoja na ile ya maeneo yaliyokaliwa tangu 1948. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa ulisema katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka vita hivi vitakuwa na mshindwa mmoja wa mwisho ambaye ni utawala wa Kizayuni. Harakati ya upinzani ya Lebanon, HEZBOLLAH, ina uwezo wa kujilinda na kuilinda Lebanon. Labda wakati wa kujiangamiza kwa utawala huu haramu umefika. Israel pia ilitoa tishio kwa HEZBOLLAH inayoungwa mkono na Iran Ijumaa, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, alisema karibuni tutafanya maamuzi muhimu kuhusu kukabiliana na kikundi hicho cha Lebanon. Dunia huru lazima isimame bila masharti na Israel katika vita vyake dhidi ya mhimili wa uovu unaoongozwa na Iran na Uislamu wenye msimamo mkali. Vita vyetu pia ni vita vyenu, Katz alisema. Kiongozi wa HEZBOLLAH Hassan Nasrallah alisema wiki hii kwamba ikiwa jeshi la Israel litaingia vitani nchini Lebanon, kikundi chake kitatumia roketi na ndege zisizo na rubani, yani drones, kupiga shabaha katika eneo lote la Israel. Alionya kwamba HEZBOLLAH ingeendesha vita bila kujizuia na bila sheria na bila mipaka. Nasrallah pia alitoa tishio kwa Cyprus, mwanachama wa Umoja wa Ulaya ulioko mashariki mwa Mediterranean, magharibi mwa pwani za Lebanon na Israel. Alisema kikundi chake kina habari kwamba Israel inafanya mazoezi ya kijeshi huko Cyprus katika eneo linalofanana na kusini mwa Lebanon. Nasrallah aliongeza kuwa Israel inapanga kutumia viwanja vya ndege na base za kijeshi huko Cyprus kwa madhumuni ya kijeshi ikiwa miundombinu yake itawekwa kama lengo wakati wa vita vikali. Kufungua viwanja vya ndege vya Cyprus na base kwa adui ya Israel ili kulenga Lebanon inamaanisha serikali ya Cyprus imekuwa sehemu ya vita na upinzani utashughulikia kama sehemu ya vita, alisema bila kufafanua. Cyprus ilisema tishio la Nasrallah halina msingi wowote, ikisisitiza kuwa nchi hiyo ina uhusiano mzuri na Lebanon. Hata hivyo, taarifa ya HEZBOLLAH imeongeza wasiwasi kuhusu vita vikubwa vya kieneo ambavyo vinaweza kuvuka mipaka ya Lebanon na kuvutia vikundi vinavyoungwa mkono na Iran, kama si Tehran yenyewe pamoja na Marekani katika mzozo huo. HEZBOLLAH ilianza kushambulia kambi za kijeshi kaskazini mwa Israel siku moja baada ya kuzuka kwa vita dhidi ya Gaza tarehe 7 Oktoba, katika kile inachosema ni mbele ya msaada kuunga mkono vikundi vya Palestina. Israel ilijibu kwa kulipua vijiji vya kusini mwa Lebanon na maeneo ya HEZBOLLAH. Sasa habari ndio hiyo, lakini tuliona juzi HEZBOLLAH walitoa video kuonyesha maeneo mbalimbali ya unajua ni kama vile adui yako alafu anakutumia message au clip kwamba ya geto lako, alafu unajiuliza alifika fikaje?
Yes. Alifikafikaje?
Yeah.
Na ni kitu ambacho huenda watu hawajui umuhimu wake. Israel hajawahi kukutana na adui yoyote ambaye ameweza kuwa na ISR, Intelligence, Surveillance na Reconnaissance ya iliyokuwa advanced kama hii. Na tulivyotoa ile video nilipitia baadhi ya comment ambazo ningependa nizi address. Mmoja mtu akasema, hizo is not a big deal. Ukiingia Google Maps unazipata. Nadhani watu hawajui kwamba kwanza picha zote unazoziona Google Maps ni za miezi 6 iliyopita, cha kwanza. Na hiyo miezi 6 ni sehemu za kiraia. Huwezi ukaingia Google Maps ukapata picha ya sehemu ambazo ni sensitive za kijeshi. Hata hapa mfano Tanzania, ingia Google Maps afu jaribu kupata picha ya eneo la kijeshi, huwezi kupata.
Kuna maeneo ambayo yako sensitive haitokuonesha. Cha kwanza. Cha pili, pia hawajui kuna kitu kinaitwa geolocating kwenye drones. Drones zinaongozwa na mifumo ya uongozaji, iwe ni GPS, iwe ni GLONASS, iwe ni Galileo au Beidou ya Kichina. Kuna kitu kinaitwa geofencing. Geofencing sasa hivi waulize wote ambao ni drone operators na wanaweza wakaja wakatoa ushahidi kwenye comment section. Leo hii ukichukua drone ukaielekeza airport pale Julius Nyerere International, haiwezi kuingia kwa sababu imewekewa kitu kinaitwa geofencing. Ile drone inazuiwa kuingia pale, hata ukitaka kuingiza haiwezi kuingia. So kwa Hezbollah kuwa na drone ambayo imeweza kupenya na kuingia, cha kwanza undetected, kwa sababu Israel wana mifumo yao ya kiulinzi na wana detection system na wana radars na vitu kama hivyo. Kwa ile drone kuweza kuingia na kuchukua zile picha, japokuwa hawakiri wazi, lakini ni pigo kubwa sana na imewashtua sana, na imeonyesha military installations, imeonyesha other facilities na sehemu za kutengenezea vifaa vya kijeshi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imewashtua sana. Kingine kitu ambacho watu mpaka leo wanakiongea sana, akikuta sana kwenye comment section, wanakuambia kwamba Israeli, nyinyi mnaijua Israeli, unajua zile walivyopigana na nchi 5 6 za Kiarabu na wakazishinda na 6 Day War na vitu kama hivyo. Ni kweli walipigana na wakashinda. Ni miaka mingapi iliyopita? That's almost 50 years ago, zaidi ya miaka 50 iliyopita. Wakati wanapigana zile nchi zilikuwa kwanza zilikuwa very disorganized. Ni nchi ambazo wao, nchi za Kiarabu ziliamini tukikuwa na idadi kubwa tu itatupa ushindi. Lakini walikuwa hawana experience yote ya kijeshi, hawana mwongozo, hawana mifumo ya logistics, hawana mifumo ya kuattack wala ya kudefend. Matokeo yake wakakutana na Waisraeli ambao kwanza asilimia kubwa wametoka kwenye World War I, walipigana kwenye vita vikuu vya dunia vya kwanza, wana experience ya vita. Cha pili, walikuwa na support ya nchi za magharibi ambao wana uwezo na wana surveillance na wana teknolojia. So ukifast forward, ukija sasa hivi, kwanza ukija kwenye vita ambavyo wao walichukuaga Suez Canal, lakini kuna operation ambayo ilitengenezwa chini ya Canal Gamal Abdel Nasser wa Egypt, akaenda akaikomboa Suez Canal. Kwa hiyo kuna baadhi ya na hiyo ilikuwa ni jeshi moja ambayo ilikuwa ina mafanikio kwa sababu alijipanga vizuri. Sasa hivi ukija, vita vimebadilika, nchi zimebadilika, teknolojia imeongezeka, na tumeshaongelea kwamba vita vya kwanza walipigana 2006 kati ya Israel na Lebanon na Hezbollah. Israeli akapigwa akarudi. 2010 same thing, pamoja na teknolojia yake. So sasa hivi Hezbollah ya 2010 sasa hivi ni 14 years later, miaka 14, wana makombora ambayo yako more advanced, wameshakuwa na shabaha za mule ndani, wameonesha uwezo wao wa kupenya defense system ya Kiisraeli, wamebomoa baadhi ya Iron Dome na zinginezo. So ile video imewavuruga sana, na ni muda mfupi sana kusema unaanza kubadilisha, kureshuffle baadhi ya vitu, ila iwapo itatokea vita, tutegemee itakuwa ni vita ambavyo ni vikali sana. Wamesema kwamba tuna uwezo wa kupigana two front wars, vita katika axis sehemu mbili tofauti. So far sasa hivi ni miezi mingapi? 10 ya Gaza.
Tangu Gaza.
Mwezi wa 8 au
Yeah, Oktoba
8 8.
miezi 8,
Na juzi kiongozi na msemaji wa IDF mwenyewe kasema kwamba hatuwezi tukaidefeat Gaza. Nani, Hamas haiwezi kuwa defeated.
yeah.
Hamas hawana makombora ambayo ni guided, hawana. Takwimu zinasema kwamba hakuna jeshi ambalo sio la kiserikali kubwa na lilokuwa well armed zaidi ya Hezbollah duniani. Yani ukiacha majeshi ambayo yana nchi ya kiserikali, jeshi ambalo sio la kiserikali ambalo lina uwezo zaidi ni Hezbollah. So iwapo itatokea vita, kwa kweli kazi
Kazi itakuwa nzito.
itakuwa nzito.
Unaonaje Hezbollah kama mtifuano uliwaelezea kwenye makala juzi?
Ya, kwenye ile report hamna shida.
Yeah.
Kwanza kabisa mimi nitabaki pale pale kwamba nikiongelea Israeli, nitaiongelea kwanza vita vya Israeli na Gaza huko na nini na Na HEZBOLLAH wa Lebanon huko mbele kidogo, yani kama sekunde kama dakika mbili zijazo. Lakini cha kwanza kabisa mimi nitaangalia kwamba tukiongelea Israeli yani ukiongelea ukubwa wake ya kisilaha, yani huwezi ukaudharau. Japokuwa kweli silaha nyingi anakuwa anachukua, support ya Marekani ni kubwa, lakini ukubwa wake yeye kama yeye huwezi ukaudharau. Sasa tunakuja kwenye Lebanon, tuangalie kwanza vita vyao vitakuwaje. Atakachoweza, yani kwanza tukimwangalia Israeli, atakachoweza labda Mlebanon, yani HEZBOLLAH. Kwanza Lebanon pale kuna HEZBOLLAH na utawala wa kawaida. Lakini HEZBOLLAH wenyewe, labda tukukumbusha ambao hawajaona ripoti, HEZBOLLAH wenyewe power yao au nguvu yao wameipata kwa muda mrefu tangu wameanzishwa miaka zaidi ya 39 iliyopita. Wamekopa wakipambana, wakipata power support ya Iran, lakini wamepata uzoefu pia. Vita vya Syria walipigana, vile vita vya civil war vya Syria walipeleka majeshi yao, umeona, kupigana mule kwa wameenda wanapata experience hiyo, lakini experience ya kupigana na Israel wanapigana muda mrefu. Ameongelea mara mwisho 2010. 2010 hapakuwa na, yani walifikia stalemate ile. Stalemate ni pale mnapigana mnapigana baadaye hamna mwafaka. Kwa hiyo walipofikia stalemate ikafikia hatua Israel wakaamua wafanyaje nini wale HEZBOLLAH, Israel wakaamua warudi nyuma, yani walifikia makubaliano, Israel wakaamua warudi nyuma. Lakini mbali na hapo ukiangalia mwaka 2000 baada ya kuwa Israeli wenyewe waliamua yani najaribu kuonyesha mazingira kwamba vita vilivyokuwa vinaenda mwaka 2000 walikuwa wanapigana, lakini mwaka 2000 kilichotokea majeshi ya IDF yaliamua yenyewe ku retreat, yakawa yamerudi nyuma, yakatoka nje ya Lebanon yakarudi Israel, lakini alikuwa ameoccupy pale kwa muda mrefu tangu mwaka 70 na 75 kama sijakosea hivi, au ya 75 hivi, walikuwa wameoccupy pale, wamekaa ndani ya Lebanon kwa kipindi hiko, na kuna walikaribia kabisa Beirut, kuna kipindi yani majeshi yalikaribia Beirut. Kwa hiyo wakawa wamerudi kwenye mipaka yao ya kawaida. Sasa tunaangalia sasa hivi, kwanza HEZBOLLAH ana kitu tunaita deterrence. Yani deterrence ni uwezo wa kujibu mashambulizi ambao ni tofauti na Hamas. Sasa hivi Hamas tunaona kabisa uwezo wao wa kumjibu Israeli ulikuwa ni mdogo, kwa sababu wewe mtu hauna ndege za kumjibu, hauna makombora makubwa. Yeye sana sana alikuwa anatuma vile virocket ambavyo virocket vyenyewe virocket ambavyo ni unguided, yani ni virocket tu vya kutengeneza loko. Hapa mtu katengeneza, wanatumia sukari na mbolea ile potassium nitrate, wanatumia, wanachanganya, wanaweka milipuko, wanaituma Israeli, ambao ukiangalia ile hauwezi ukasema wale wana deterrence. Lakini Daniel Hagari juzi kaongea, nataka nigusie kwa sababu sima kaongelea kutokana na kila mtu anavyoelewa. Daniel Hagari amesema huwezi ukawa defeat Hamas. Lakini Daniel Hagari alisema kwa sababu, akasema kwa nini? Kwa sababu Hamas ni ideology. Hamas ni fikra. Yani Hamas ni fikra. Yani karibu kila mtu pale wale wa Gaza ni wana hiyo ideology. Yani
Itikadi.
wana itikadi. Yani Hamas ni itikadi ya kila mtu pale. Huwezi ukawashinda. Umeona?
Sasa mwanzo walivyosema tunaenda kuimaliza Hamasi au kujua hilo mwanzo wa vita.
Ndo nataka sasa niongelee hapo. Umeona? Yeye kaongelea hivyo, hatuwezi kuimaliza hivyo. Lakini sasa unamwangalia nani Benjamin nani Netanyahu. Netanyahu akasema kwamba tunaimaliza Hamas. Sasa inategemea unaongelea kuimalizaje Hamas, kwa sababu ukiongeleza kuwamaliza wale wanamgambo physically, wameanza wanatoka huku, tunasema wapi? Wameanza wanatoka Gaza kule, wanatoka kule panasema ni kaskazini, sio? Wanakuja huku kusini, wameanza wanatoka kule Gaza, sijui Khan Yunis, kote wamekuwa wana flash. Umeona? Japokuwa kweli Hamas anajiorganize na kule anarudi, lakini tunaongelea sasa hapa walipobaki. Umeona? Imebakia sehemu ndogo sana. Sasa hivi tunavyoongea imebaki sehemu ndogo mno. Wamesha cycle, imebaki sehemu ndogo mno. Nachojaribu kusema mimi kwamba Israeli kama Israeli wenyewe kwa crush Hamas, wale wanamgambo wanaweza waka crush, lakini alichomaanisha watakuja tena Hamas wengine, watakuja tena Hamas wengine. Kwa nini? Na hichi kitu tumekuwa tunakisema kwa sababu wale pale ni watu ambao wamekopo, wana yale wana ile revenge, anazaliwa mjomba kauawa, ba mdogo kauawa, kwa hiyo wanakuwa na ile revenge, wanakuwa wanazaliwa nayo. Nadhani hicho ndo Hagari Alichokimaanisha, lakini kauli yake pia kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaonesha mtazamo wa tofauti. Ndio maana watu wakasema mtazamo wa tofauti, inaweza ikaonesha mtazamo wa tofauti kati yake yeye na Benjamin nani Netanyahu na wale hardliners, kwamba pengine tujaribu kubadilisha approach ambayo tunaitumia sasa hivi ya nini ya vita.
Ndio maana amepingwa sana
Lakini pale pale unakuta kuna yule kuna wale mahardliner wa mlengo wa kulia sasa, wale kina Ben Gvir, au unaona kabisa wenyewe huambii kitu, wenyewe wanataka hichi hichi anachoendelea nacho kukifanya, yani hivyo, yani hichi hichi anachokifanya aendelee nacho, yani Benjamin Netanyahu.
kwamba waimalize Hamas.
Lakini kuna wengine ndo kama hivi akina Daniel Hagari hao wanakuwa wanajaribu kwamba bwana, hii approach yetu tufanyaje tumalize, lakini alichokisema kwamba Hamas hawezi wakaisha, lazima vile as long as wale watu wanaendelea kubaki pale, lazima visasi vitaendelea. Niangalia video moja juzi, narudi kwenye mada yetu ya Hezbollah, nimeangalia hiyo juzi, sijui unaweza ukacheka, japokuwa ni mambo magumu, watu wanakufa, lakini kuna mtoto ametolewa, yani kuna jengo hizi ndo latest ambazo zimebomolewa, yani zimekuwa leveled, maana ile ni leveling wanatumia Gaza, yamedondosha wale majengo, katoka mtoto amejaa, yani yule mtoto kageuka kama mweupe kwa vumbi lililopo pale, mtoto mdogo amebebwa, haelewi chochote.
Gaza hiyo. Yeah.
Sasa narudi huku kwa Hezbollah na IDF. Wamekuwa wanajibishana kwa muda mrefu sana. Tangu ilivyoanza ile Oktoba 7 wameshambulia Gaza, wameshambulia Israeli, Israeli wakawa wameanzisha ile vita. Baada ya hapo hawa wakasema kwamba sisi tutakuwa tunashambulia pia, wakaanza na mashambulizi yao, wanapiga kule kaskazini, wanashambulia rocket na nini, umeona. Lakini sasa unakuja unaangalia kwamba kama vita vitaibuka kati yao, nani ataumia zaidi? Kweli hawa wana ile deterrence, uwezo wa kujibu tofauti na wa Hamas. Na sasa hivi kumezuka nanili, yani wana deterrence, uwezo wa kujibu, lakini haimaanishi hawataumia. Wataumia zaidi kuliko watakavyomuumiza nani? Israeli. Huo ndio ukweli. Yani unajua ukweli lazima tukubali. Umeona? Kwa nini? Yani Israeli ataumia, lakini hawa wataumia zaidi kwa sababu moja, Israeli ana air superiority, ana ndege zile stealth fighter bombs ambazo zinakuja tu, yani huwezi, huyu Hezbollah hana uwezo wa kuziona zile ndege, hana rada hiyo. Na tunavyoongea hivyo tayari huwa zinaingia, kwa sababu Hezbollah wakati amekuwa anashambulia hivi kwa IDF, kwa sababu amekuwa anashambulia IDF huko kaskazini, amekuwa anashambulia kwa makombora, sijui drones na nini kule kaskazini, lakini Israeli wenyewe wamekuwa wanajibu pia kwa kushambulia targets zao kwa ndege, ndege zinaingia zinashambulia bila shida yoyote. Tunaona kuna paka ile drone ambao Waisraeli walienda wakapiga lile jengo pale walikopo wanafanya mkutano, kulikuwa kuna inasemekana maafisa wa IDF na Hezbollah wakaenda wakapiga, walikopo wa Hamas na Hezbollah, kuna jengo lile lilipigwa pale na lilikuwa drones zilienda zikashambulia lile walikopo wanafanya mkutano, walikopo ni viongozi wa Hezbollah wale waandamizi kabisa, wakafariki wote pale pale. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona haina muda mrefu, ni kama miezi mitatu iliyopita. Umeona? Waisraeli wamekuwa na huo mfumo kwa muda mrefu wa kudili na Hezbollah, ukifuatilia on history way back. Yaani wenyewe wanalenga kwamba wenyewe wanaamini tulenge viongozi, tulenge nini, wanashambulia drone na nini, na zenyewe zinaingia vizuri tu hazuri. Lakini kweli hichi ambacho wamekifanya mara mwisho Hezbollah ambacho tunakiona cha kuweza kuingiza drone mpaka mule, hicho kusema kweli ni kikubwa. Ni kikubwa kuweza kuingiza drone, na sio hizo picha mnazoziongelea za wamechapisha tena picha nyingine kuonesha kwamba kuonesha nanili maeneo zaidi wamechapisha siku nyingine, lakini kuweza kugundua kwamba Cyprus ana uwezo wa kutumika kama Israel, maana alikuwa anafikiria ana plan kama akianzisha vita vya pili tayari iko, yani hivyo ni vitu vipo, ilikopo inasemekana kwamba itatumika Cyprus kuweza yani baadhi ya mashambulizi yangefanyika kutokea nini Cyprus.
Coordinates, yeah.
Sasa kuweza kugundua vitu kama hivyo kusema kweli inamaanisha wanajitahidi, yani wana intelligence, yani wana intelligence ambayo pia ni nzuri. Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu kama vitaibuka vita kati yao, kweli wana makombora ambayo yatafika Israel na kuna mbinu ambayo wataitumia, kwa sababu bado nipo pale pale mimi navutana na ndugu yangu Ismail alisema kwamba mfumo wa Israeli ni mbovu yule, yani hatutakiwi tuchukulie vile tunavyochukulia. Kweli sasa hivi kuna kumezuka tetesi kwamba inasemekana hata Marekani wana wasiwasi kwamba kama vikizuka vita vya all out war vile vita vya pamoja, inasemekana kwamba Iron Dome, ile level ya kwanza kabisa ya ulinzi wa Israel, inasemekana itashindwa. Lakini katika namna gani wameongelea itashindwa, itakuwa overwhelmed, na njia za kuizidi rada ni mbili tu, either uingie njia za kuizidi Air defense, yani mfumo wa kuzuia makombora wa nchi ni mbili tu. Ya kwanza, either uingie isikugundue kama hivyo kutumia drone, kwa sababu drones zinapita katika level ambayo ni ya chini chini, ina maana rada haifiki huko. Rada huwa ina dead zone, haiwezi kuona, yani inakuwa ni ngumu. Inawezekana kuna rada za kuangalia ila ni ngumu. Kwa hiyo sasa kuna hiyo njia ya kwanza, either uingize drone ambazo zionekana, lakini kombora likishakuwa kwenye range lazima litaonekana. Cha pili, mbinu nyingine ambayo inaweza ikatumika ni hiyo ya ku overwhelm, yani kuzidi, yani kufanya mashambulizi mengi zaidi, yani kama Iron Dome ina uwezo wa kuzuia 100, si tutume 200. Kwa hiyo mengi 100 atazuiliwa, lakini 100 atapita. Hiyo ndo mbinu sasa ambao sasa hivi wamekuwa wanafanyaje, wanaisema kwamba inawezekana. Umeona, kama ikitokea vita vya all out au HEZBOLLAH watafanya hivyo kwa sababu wana arsenal ya missile nyingi, yani missile zao ni nyingi, na siku zote wana kama tulivyosema wana zaidi ya makombora 150,000, na hiyo ilikopo ni hesabu wenyewe Israeli wenyewe wali acknowledge, yani kwa research zao na nini, wakasema mwaka 2017 kwamba huyu ana uwezo huu. Kwa hiyo mimi ninachoongelea kwamba HEZBOLLAH tofauti na Hamas, HEZBOLLAH ana deterrence, yani ana uwezo ule. Deterrence ni uwezo wa kuwajibu wale, lakini pia yeye ataumia. Kwa nini? Kwa sababu Israel ana makombora pia atashambulia, umeona. Lakini mbali na kushambulia, ana ndege za kivita, ana air superiority, na air superiority kusema kweli inakuwa ni mbaya sana. Kwanza atawalegeza kama kawaida alivyofanya, atalegeza, atashambulia juu, atashambulia juu, afu baadaye anafanyaje? Anaingia. Lakini pia huyu kwa vile ana wanajeshi, yani vitakuwa ni vita kusema kweli ni vigumu sana na vitakuwa ni complex. Ndio maana Marekani anapambana sasa hivi, ametuma wakilishi, anapambana kwa kasi kubwa sana kuweza kuvizuia, kwa sababu vikiingia vita hivi kusema kweli vitakuwa ni vita ambavyo vitakuwa ni vikubwa. Kwa hiyo mimi kwa kuanzia take yangu ya kwanza kusema kweli kwenye jambo hili ni hiyo, naona kama
Yeah, nataka niongeze kidogo makala ya CNN iliandikwa Juni 20.
Juni 20
Heading inasema "US concerned Israel's Iron Dome could be overwhelmed in war with HEZBOLLAH, official says."
overwhelmed, yani
Sasa wanasema kwamba the fears which the US officials said have also been communicated to them by Israel, that the Iron Dome could be vulnerable to Hezbollah's vast arsenal of missiles and drones, are only rising as Israel has increasingly indicated to officials that it is preparing for a land and air incursion into Lebanon. Kwa hiyo wao wenyewe wana wasiwasi kwamba Iron Dome inaweza ikapata ikazidiwa.
hiyo mbinu ya wana wasiwasi wa hiyo mbinu ya kuover, kwa sababu si anayo. Na siku zote tunasema hivi, siku zote mimi naweza nika tembo anaweza kadondoshwa na sisimizi, lakini kwa mfumo gani?
Yeah.
Siku zote kwanza mjue adui yako, kwamba adui yangu ana uwezo gani. Na haya kwenye mambo ya silaha, kila silaha ina sifa na tabia zake. Ndio maana nikasema siku moja, mfano nikasemea mwenye yule SMG ile, labda tunaona wanaolinda benki wanakuwa nazo zile ni SMG, submachine gun, lakini mtu akaja na AK47 ambayo tunajua
No, hapo hapo kuna mtu alitukosoa juzi
niliona,
Ni sahihi alichokisema.
akatuambia, yeah, SMG na AK47 is the same thing.
ndio nimerudia tena, niliona mimi myself I'm sure, kwa sababu mimi nimefanya
Yeah.
Kwa hiyo nabaki na msimamo wako ule ule.
No, SMG ni submachine
ule
Sasa ngoja nikuambie.
gun. Yeah.
SMG ni silaha yoyote ambayo ni submachine gun.
ni grade hiyo, ni grade ya silaha,
Sawa.
Yeah.
ni grade ya silaha
Ambao ndio iko chini ya SMG au?
AK47 hapana. AK47 ni submachine gun.
machine gun
Lakini sio kila submachine gun ni AK47. Submachine gun, kuna bunduki ambazo zina daraja nne. Ya kwanza ni pistol ambayo inatoa risasi moja moja.
moja moja,
Lakini pistol kuna aina mbili, kuna revolver zile unafahamu zile za zamani zenye kuzunguka hivi.
Unazungusha.
Lakini za sasa hivi ambazo zimekuwa advances na magazine ile unaingia unachomeka kwa chini ya kwanza. Then unakuja kwenye machine gun. Machine gun kuna ambayo ina single shot, ukibonyeza inatoa risasi moja, au inatoa bursts, inaweza ikatoa risasi tatu, tano kutokana na unavyotaka. Na inaingia kwenye machine gun au automatic weapon. Alafu level ya juu zaidi inaingia kwenye Gatling gun. Gatling gun ndo zile ambazo unakuta labda ina matundu 6. Unafahamu ile Arnold Schwarzenegger alikamataga ile kwenye movie ile.
Yeah.
Ile ni Gatling gun ambayo ina zaidi ya 6 inazunguka zile. Kwa hiyo kila AK47 ni submachine gun like SMG, lakini sio kila SMG ni AK47.
Sasa tunarudi pale pale anachokisema na kimaanisha machine gun ni ile ambayo ndio unakuta kama ile inawekewa kama hivi mkanda inapiga.
Okay.
Sasa mimi nachotaka kukiongelea kitu kimoja. Kwa nini ile pale SMG au machine gun ile ni daraja tu la silaha fulani? Na mimi kwa mfano ile wanaolindia ile ni sifa.
Ni sifa.
Mfano ile wana kutokana na uwezo wake. Mfano ile ambao mapolisi wanaitumia ile tunahitaji. Jina lake ni lipi? So mimi jina niliambiwa ni inaitwaje?
Aha, sawa.
Ile ni
Inaitwa hivyo submachine gun.
submachine gun. Ni sifa, ni sawasawa kusema hivi simu ya 5G Nokia inaweza kawa safi.
Au ni sawa kusema wanyama, afu kuna tembo, kuna
Kwa sababu ile pale, subiri.
Yes.
sungura, kuna nani?
Yaani mfano mzuri ni kwamba 5G, Tecno inaweza kawa na 5G, iPhone inaweza kawa na 5G, kila kitu inaweza kawa na 5G.
Yeah.
Kwa hiyo ukiongelea simu za 5G inaweza ikajumlisha zote. Lakini kuna simu zingine ambazo ni 4G hazina 5G, lakini zote ni smartphone. Kwa hiyo yenye 5G ni smartphone, yenye 4G ni smartphone, lakini sio kila moja ina 5G na 4G.
Alafu kitu kimoja, ukiangalia kama ile pale, unajua mimi siongelei theory, naongelea practically kabisa, nimeshakutana nayo. Mimi nimepita JKT. Sasa ukishapita JKT unafanya. Na mimi range nimefanya vizuri sana. Sana. Nimefanya vizuri sana range. Kwa hiyo
Search hapa, si tuna internet, andika SMG
itakuwa complicated sana. Tuendelee tu.
Yeah.
Umeona itakuwa complicated. Kwanza kuna zile SAR, semi automatic rifles hizo, umeona, ambazo semi automatic zile ndio zile wanatumia kwenye gwaride. Umeona zile za kawaida zile lazima kila shot unanili semi automatic. Kila shot lazima nini? Lazima yani kila shot unayopiga lazima unanili nini ukoki, yani ukoki papa unapiga papa kila shot.
Yeah.
Lakini hizi submachine kwa sababu yenyewe kama alivyosema una uwezo wa kuicommand sasa mapigo yake, muda huu ipige mapigo gani, ipige moja moja, unafanya unashusha, kuna kisehemu tu unashusha kinanili kidude cha kushusha, kama kinanili fulani, kimtego fulani, ukishakishusha kile hapo unaamua sasa ipige moja moja, au unaweza ukaamua sasa iteme zote 30 pap inacheua. Ndio maana kwa sababu nini? Submachine gun. Lakini nyingine ndio semi automatic gun. Lakini sasa machine gun ndo inakopo ni kama zile sasa nadhani G5 zile ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi zile sasa unakuta inawekewa na nili, yani yenyewe inapiga tu, inawekewa, inaweza ikakata hata mti ile inakuwa inawekewa na nili nini wanasema mkanda, umeona.
mkanda.
Kwa hiyo sasa mimi ndo maana sikubadilisha kauli yangu kwa sababu nilijua ninachokisemea nini, na ndio maana nimekirudia hapa hivi, niliona ile comment kwamba ile, ndo maana nikauliza ile jina ile wanaoitumia pale inaitwa submachine kutokana na daraja. Lakini sasa ukiangalia uwezo wa ile pale na SMG ni tofauti na AK47 ni tofauti. Lakini sasa mwenye ile pale japokuwa ina uwezo mdogo, ana uwezo wa kumzidi mwenye nini, mwenye AK47. Kwa sababu gani? Lakini AK47 sijasema ni machine gun, ni ile ile, lakini jina tuna hii jina lake mimi najua ni SMG. Umeona ile ambayo
SMG si tumekubaliana kwamba ni sifa.
ni daraja, lakini ile ndo ni sifa, ni
Ni sifa.
Mimi nasema ni sifa.
daraja, ni sifa, ni
Yeah. Yani inachoweza kufanya, si ndio?
Yes.
sifa na nakubali, lakini sasa
Yeah. Sio aina ya bunduki.
Sio aina ya bunduki. AK47 ni aina ya bunduki.
Yeah.
ni aina na hiyo nafahamu, Actovat Kalashnikov nafahamu vizuri.
Kalashnikov. Ni Kalashnikov.
Kwa hiyo sasa ile pale kwa mimi yani ni point yangu mimi ni kwamba yule anaweza kaja na AK47 ambayo ina mapigo na uwezo mkubwa kuliko hii ambayo sasa mimi jina langu nitaibakia na lile lile, kama mtu atatafuta akijua inaitwaje ile ile hii ya kawaida ambayo inatumika benki, tunaona mapolisi na nini.
Yeah.
Mtu anavyoenda kuzuia tukio la uhalifu anasikilizia mapigo aone hii ni aina gani, isije hii AK47 nikaenda kizembezembe. Kwa hiyo huyu wa AK47 ana uwezo wa kumshinda huyu mwenye hii ya kawaida hii SMG, ana uwezo wa kumshinda yule, lakini anatakiwa ajue sifa na uwezo wake. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye mada yetu ya HEZBOLLAH. Umeona kwamba
Hapo kidogo kabla tujaingia HEZBOLLAH. Unajua Tanzania huwa tuna kitu kimoja, kama unakumbuka, huwa tunasema tukutane wapi Shell.
Yeah.
Shell ni kampuni ya mafuta ambayo ilikuwepo zamani, yes, lakini tunaita petrol station zote Shell.
Shell ya
Yeah.
Umeona? Au zamani tulikuwa tunasema bana niletee Colgate, tukimaanisha dawa ya meno. Lakini kuna aina tofauti za nani. Kwa hiyo ni yes, ni same thing ambayo pia kwenye SMG tumeichukua lile kama tulivyosema Shell, tunatumia SMG
Ama niletee Pampers.
ya
kama aina ya bunduki, kumbe Shell ni tofauti na nani ni tofauti.
ni kweli daraja daraja, umeona
Okay.
Yes.
sawa.
Sawa, basi tuani kwenye hiyo, turudi
Kwenye mada
HEZBOLLAH.
kwenye mada yetu.
ya. Sasa ukirudi kwenye HEZBOLLAH ina maana wale kila mtu anajua kwamba hii ni Iron Dome. Iron Dome ina ubora gani? Ina ubora 1 2 3 4 5. Sasa kutokana na hizi strength zake ina madhaifu gani? Kwamba bwana hii kumbe nikiipiga kwamba 100 itazuia, hii nipige nyingi.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama nataka niipige Tel Aviv, hii ni izidi Iron Dome, nipige yale middle range, yani yale makombola ya masafa, kwa sababu wale wapo karibu tu, hawako masafa mengi kusema sijui kilomita 100. Na ndio maana ukiangalia Arsenal ya HEZBOLLAH, ukiangalia yale makombola yake sijui Zilzal, sijui ukiangalia makombola yake yote yale, ukiangalia range yake, si hamna kombola lenye zaidi ya range ya 1000 kama Iran.
Ni umo umo 70, 25.
Lakini Iran si ndio anamsupport HEZBOLLAH, kwa hiyo anaweza akapata hizo silaha hatari.
Ni kweli, lakini ukiangalia
Na inawezekana anazo, hatujui.
Yeah.
inawezekana anazo, lakini haya ninayoongelea ni wale ambao wenyewe ni version yao wenyewe, kama yao Zalzala sijui nini, ni version yao wenyewe, lakini kwa msaada wa nani? Bila shaka utakuwa ni msaada wa nani? Wa Iran. Umeona? Lakini nimeongelea ni kama version yao, yani unakuta kwao. Sasa yale makombora mengi range yake ndio kama hiyo, yani umbali ambao anaweza kupiga ni ule umbali wa miji ya Israeli. Umeona? Kwa sasa wenyewe kama hivyo makombora 100,000 sio mchezo. Ni makombora mengi, yani una overwhelm defense yoyote ile.
Okay, sawa.
Umeona?
Nataka niwaulize mnijibu hili swali. Ni sahihi kusema kwamba HEZBOLLAH ikiingia vitani na Israel itakuwa ni vita kati ya Iran na Marekani, kwa sababu Marekani inamsupport Israel na imesema kwamba we support you kwenye vita na HEZBOLLAH, na Iran kwa kipindi kirefu inamsupport sana HEZBOLLAH. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba HEZBOLLAH yuko mbele pale, nyuma yuko Iran, alafu Israel yuko mbele pale, Marekani yuko nyuma.
Hapana. Marekani ataingia directly kumsupport Israel. Iran hataingia directly kumsupport Iran, lakini atamsupport Iran.
How? Eleweshe kidogo.
Supporter mkubwa, mwezeshaji wa Hamas ni nani? Ni Iran. Lakini anaifanya indirectly. Kwa sababu Iran ni mtu ambaye amekuwa anawindwa sana na nchi za magharibi kufanya kitu chochote ambacho ni kama vile ambavyo currently simuona kuna unaweza kusema aina fulani ya vita kati ya Al-Houthi na majeshi ya Marekani na Uingereza katika Red Sea.
Yeah.
Wanapigana direct. Lakini je, Iran ameingia direct? Hajaingia direct. Lakini wanapigana wale, wanapigana nani Houthi anamshambulia directly Marekani na majeshi yake na meli zake pamoja na Muingereza na majeshi ya Israel. Na wale wanamshambulia directly. Lakini Iran hajaingia directly, anamwezesha indirectly. So it's the same thing itakapotokea vita kati ya Israel, Iran na HEZBOLLAH. Unajua at the end of the day, haya makala uliyotoa CNN ni ya lini?
Tarehe 20.
Tarehe 20.
Juzi tu.
Sawa. Siku ambayo mimi nilisema kwamba air defense ya Israeli ni dhaifu tofauti na ilivyokuwa nani, nadhani ilikuwa ni kabla ya CNN kutoa hiyo taarifa, si ndio?
Yeah, muda sana.
Ni muda. Mimi siku zote huwa naongea ninachokiamini. Na nilisema hivi, unajua sometimes inabidi watu waelewe ninachokisema. Nilisema air defense ya Israeli ni dhaifu tofauti na tulivyokuwa tunaichukulia kabla. Sio kwamba ni dhaifu kabisa, haifai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa inapimwa dhidi ya nani? Haijawahi kukutana na mashambulizi zaidi ya Hamas ambaye anatumia mabomu ya sukari. Hiyo ndo the only threat ambayo defense system ya Israeli, and actually ana level 3 za defense. Hizo zingine hazijawahi hata kuwa activated kwa sababu hazijawahi kukutana mpaka juzi Iran alivyomshambulia ndo R1, R2 na Patriot zikawa activated. So tunaporudi katika swala la ili nalo limekuja nani Iron Dome.
Adam, yeah.
Kwa hiyo uwezo wa Israel na uwezo wa Marekani, Israeli bila kuwa supported na Marekani na baadhi ya washirika wake hana uwezo wa kupigana na HEZBOLLAH, especially kwa muda mrefu. Inawezekana mwezi wa kwanza wakajivuta kidogo, mwezi wa pili, na mimi wanaenda kwa facts and logic. Unakumbuka tulishafanya coverage baada ya Marekani kutishia kuzuia kupeleka misaada kwa Israeli. Unaona Netanyahu alivyowaka, na alikuwa anapigana na Hamas ambayo uwezo wake ni mdogo, lakini Marekani kutishia kutokupa, na hapo alishapeleka silaha mara kadhaa tangia hivi vita vimeanza. Israeli kashachukua shipment sio chini ya 6-7 za kutoka kwa Marekani kwa ajili ya kupigana na Hamas. Sasa unapokuja kwa mtu ambaye kama statistics alizosema Ali ana zaidi ya makombora 150 ya aina tofauti tofauti,
Hiyo ni K.
K 150,000.
150,000.
Alafu mbaya zaidi ni guided ammunition, ni silaha ambazo ni za kuelekeza ziende zikapige wapi. Kingine capability ambayo watu walikuwa hawajui ila wamekuja kuigundua hapa kati, ambayo na uhakika hata baadhi ya war planners wa Israeli na Marekani na waumiza kichwa hawakujua capability yake ya drones. Sasa hivi Hezbollah na drones, na drones zimekuwa very effective kwenye kuishambulia Iron Dome, na zimeiangamiza na zimeilipua. Kwa hiyo ni capability ambayo tulikuwa hatujaijua. Nyingine ambayo tumekuja kugundua tena juzi ni uwezo wake wa reconnaissance, wa kwenda kupata taarifa za siri za ndani ya Israeli. Haijawahi, na naomba ni mchallenge mtu yoyote, niambie nchi yoyote ambayo unajua ilishawahi kupata information au picha au video ya installation za Israeli ndani ya Israeli. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo anakutana na mtu ambaye ana capabilities ambazo wao walikuwa hawajawahi kuzizoea. Na nimalizie kwa kitu kimoja. Nishawahi kuongea nikasema kwa nini Hamas ameweza kumpa wakati mgumu sana Israeli? Ni kwa sababu Hamas pamoja na uwezo wake mdogo, lakini ametrain na kutengeneza filosofi yake ya kivita, falsafa yake ya kivita na mbinu zake maalum kwa ajili ya kudeal na IDF, kwa sababu hana mpinzani, hala adui zaidi ya IDF. Na ndo maana amekuwa very effective kuchimba yale mahandaki, ile guerrilla war, close quarter combat na vitu kama hivyo. Hamas Hezbollah hahitaji makombora ya masafa let's say 500 au 1000, kwa sababu yuko pale kwa ajili ya moja tu, ni kupambana na IDF. Kwa hiyo silaha zake na mbinu zake na tactics zake na miundombinu yake yote iko maalum na imekuwa trained kwa ajili ya kudeal na IDF na Israeli.
Ya, unasikia bro, hapo kwanza mimi nataka nikazie kwa sababu kitu kimoja.
Yes.
Kwanza mimi nachotaka mimi yani yani kwamba wote tu acknowledge kwamba tusiseme kwamba mmoja ana nguvu, yani wote tu acknowledge kutokana na nini? Na uwezo wao. DSMA amesema kwamba Hamas wao ameongelea kwanza Israel kwamba kama watakuwa hawana support ya Marekani wanaweza wasipambane. Wale jamaa wana akili. Mimi siamini kwamba watakuwa hawana stock. Kama yeye huyu ameweza kubuild up stock ya 150,000, hawa mimi siamini kama tena wana experience za kupigana na mataifa. Wenyewe wanajua kabisa sisi tumekaa hapa kwetu ni vita kila siku. Aina ya maisha tunayoishi. Mimi na imani wana stock ya kutosha. Hata na wewe na wao wenyewe. Wamekuwa wanapokea zaidi ya dola bilioni 3 kila mwaka kwenye budget yani ya Marekani. Yani kuna bilioni 3 hii tunawapa Israel kwa zaidi ya miaka sio chini ya 30 au 40. Muda wote huo wamekuwa wanapokea. Sitaki kuamini wao hawana stockpile ya kutosha. Ila tu what I can assure you kwamba kama vile vita vitatokea. Vita vya Urusi sasa hivi si vina miaka karibu inaenda mingapi? Vinaenda mwaka huu vinatafuta watatu sasa. Si ndio? Mwezi wa pili mwakani vitakuwa vimefikisha miaka 3. Umeona miwili tayari imeisha. Vile pale navyo vitaenda vitakuwa vita virefu sana.
Hivyo vipya vikianza na Hezbollah.
Vipya vitakuwa ni virefu sana, ndio. Vitakuwa ni vita ambavyo vitakuwa ni virefu sana, vitachukua muda mwingi. Sema tu vitamharibia Israel. Kwa sababu gani? Israel atakuwa anafanya yale tunasema kama alivyosema Netanyahu, ataigeuza Beirut into Gaza, wataibadili. Yani katoa hiyo kauli kama sio jana juzi. Amesema wataigeuza Beirut kuwa Gaza. Ina maana lakini Beirut ni mji mkubwa tofauti na Gaza. Ina maana watatumia air power kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi point yangu ni nini? Ni kwamba vitawaharibia zaidi Israel na Marekani, kwa sababu ili aweze kukifanya kile alichokifanya, labda anaweza akatumia milipuko yote aliyokuwa nayo stock akamaliza. Marekani ana option, je, amuuzie au asimuuzie? Ina maana na yule atakuwa anafanya ile indiscriminately bombing. Nyie si mnakuja kutupiga sisi, ili wewe nikuvunje morali, ngoja nipige kule aliko mama mdogo wako na shangazi yako.
Na
Anashambulia.
Ambazo ni war crimes.
Hezbollah pia wamesema upande wao kwamba wakianza hiyo vita hawatajua sheria, watapiga sehemu yoyote
Yes.
Si ndio?
watakojisikia.
Na wenyewe wamesema hivyo.
Mchezo mchafu.
Yeah.
Ya, wamesema hivyo kwamba dawa ya moto ni nini? Ni moto.
Moto.
Si ndio?
Yeah.
Maana nikasema wana deterrence, uwezo wa kufanya hivyo hawa bluff, kwa sababu makombora wanayo, lakini ndege hawana.
Na actually wanafanya Northern Israel zaidi ya raia 60,000 wameondolewa.
Wameondolewa.
Kwa hiyo tayari anachokisema kipo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo deterrence wanayo, lakini sasa Ukiongelea outcome nguvu ya Israeli, yani mimi nachotaka kwamba tumu acknowledge kwamba Israeli na yeye nguvu ya firepower alionao ni kubwa, stockpile alionao ni kubwa. Hata kama sasa hivi Marekani akisema amalize, na imani hata na yeye ana makombora labda 200,000 300,000, haiwezekani huyu ambaye anaungaunga awe nayo, alafu huyu ambaye amekuwa ana support sijui ya dunia, wana hela wana nini, awe hana.
Okay, I think hebu unasema let's address the elephant in the room, sio? Nimekuwa nikiona hizo kauli kwamba Israel bila Marekani hawezi, yani like hana lolote, yani ni mchovu kabisa. Hebu tumuongelee Israel kama Israel.
Sawa. Israeli ameshinda kwanza.
Yeah.
Israeli sasa hivi kupata support ya Marekani yani wameipambania. Marekani mwanzo alikuwa anachukulia, kwa sababu support ya Marekani imeanza miaka 70. Ukiangalia vita hivi anapigana na Waarabu, sijui vita vya kwanza mwaka 1948, sijui hizo Yom Kippur, sijui anakuja anapigana mwaka 70 na ngapi hiyo hivi, 73, 78, 73 kama sijakosea. Anakuja anapigana vita hivyo vya 73, ndo mpaka hiyo akaja akaingia mpaka Lebanon vile 6 day war. Hivi vita vyote anapigana Israeli, ukifuatilia hakuwa na support ya Marekani hicho kipindi cha nyuma. Hivyo vita vyote hivyo vikubwa alivyopigana, sijui hakuwa support ya Marekani. Imeanza hivi miaka 70 ndo Marekani
Lakini alikuwa na support ya nani? Ya Mfaransa na Mwingereza.
aya alikuwa ana support hizo.
Kwa sababu back then Mwingereza, Marekani alikuwa bado hajawa superpower.
Wapi?
Pendesha.
Marekani baada ya vita vya pili tu amekuwa superpower.
1904.
Vita vya pili vya dunia Marekani akawa superpower. Sema kulikuwa kuna Marekani na Mrusi.
Hapana.
Baada ya vita vya pili vya dunia, dunia iligawanyika. Marekani alikuwa ni superpower kwa sababu alidondoka. Sema kuna mabadiliko yaliyotokea baada ya vita vya pili. Tunasema kwamba alikuwa superpower ni Great Britain.
Yes.
Great Britain baada ya vita vya pili tayari anadondoka. Yeye mwenyewe anadaiwa na Marekani madeni ya kutosha kwa sababu ya vile vita. Marekani aka take over. Lakini kulikuwa kuna balance kwa sababu kulikuwa kuna Wasovieti. Kwa sababu si walikuwa pamoja, walishirikiana. Soviet yani Stalin, Marekani na Urusi walikuwa pamoja kwenye vita. Lakini vita vilivyoisha, wewe unaamini kwenye ujamaa, wewe unaamini kwenye ukapitalism, yani ubepari, mimi naamini kwenye ujamaa. Wakaanzia hapo kutofautiana. Kila mmoja akawa ana dominate maeneo yake, mwingine ana dominate. Ndio maana hata kugawanyika kwa Korea, kama nadhani tutakuja kwenye episode ya Korea, sababu kubwa ni wao. Ukiangalia Korea Kusini walibaki kwa Marekani, Korea Kaskazini ilibaki kwa ujamaa huku kwa kina Soviet.
Kubaki na ujamaa wao.
Kwa hiyo tunarudi kwenye mada yetu kwamba hivi vita yani kila mmoja atakuwa na uwezo wa kumjibu mwenzie, na ulisema tuangalie tu focus kwenye elephant in the room kwamba Israel kama Israel ali earn it support kaanza kupata tu hii miaka ya 70, lakini japokuwa Marekani alimtambua, na ukiangalia hamna mtu aliyetegemea kama rais wa wakati ule angeweza kuitambua ile mwaka 48, mwaka 48 wakati inajitangaza kuwa taifa, walitambuliwa na Marekani kama sijakosea mwaka 50 hivi. Hamna rais aliyetegemea, yani hamna watu waliotegemea kwamba rais wa Marekani kipindi kile angeweza kuitambua Israel, kwa sababu walikuwa wanaipinga pinga, lakini ku earn it wame earn kwa sababu gani?
Yaani dakika 2 baada ya Israeli kutangaza uhuru, dakika 2, literally dakika 2, rais wa Marekani akasema tunaitambua Israeli.
Lakini umefuatilia historia yake ya kuweza kuitambua Marekani kuitambua Israel.
Nimeifanyia coverage iko yote.
Yaani ukiifuatilia historia yake yule rais, ni story kabisa, ni rais ambaye alikuwepo, yani kuna watu waliofanya kazi ya kwenda kumshawishi. Kuna watu waliofanya kazi ya kwenda kumshawishi. Kulikuwepo kuna huyo jamaa ambaye alikuwepo ni yupo kwenye ile tunasema movement ile ya hii movement ya Zionist movement, ile movement yao walioanzisha. Alitoka pale akaenda Marekani amshawishi, ndo anakuja anafanya press conference, anakuja sikumbuki details zaidi, ila hiyo ndio concept yake. Anakuja anafanya press conference, anaitambulisha, anaitangaza ana
Mnamzungumzia ni rais, mara ilibidi tumtaje, ni Harry S.
miaka 50.
Truman.
Truman.
Truman, yes.
Yeah.
Anakuja anaitangaza, ukifuatilia alienda akashawishiwa, umeona, anakuja anaitangaza hivyo, lakini kutokea muda huo ilivyotangazwa, walivyoitambua, hawakuwa wanaisupport Israeli wenyewe. Nguvu yao kubwa walikuwa wameibezi kwa nani? Walikuwa wameibezi kwa Iran. Muda huo ndo walikuwa mshirika wao mkubwa, na Egypt. Iran ndo walikuwa mshirika wao mkubwa kipindi hicho. Kumbuka muda huo ulikuwa muda wa Shah, miaka 1950, kule Shah yule Shah wa Iran ndo walikuwa wana mahusiano ya karibu na hata Iran wenyewe walikuwa wameitambua Israeli kama nini? Kama taifa. Lakini tunaona mwaka 1970 na ngapi, baada ya kuwa yule Ruhollah Khomeini amekuja ameipindua Iran, wamefanya mapinduzi ya Iran. Baada ya kuwa wamefanya pale tena Iran ikabadilika ikawa sio ally wa nani? Wa Marekani.
Kwa hiyo Marekani akawa na uhitaji wa ally mpya ili kuweza kubalance. Kwa hiyo walivyokuja wakakaa wakaona Israeli peke yake ndio sehemu, ndio nchi ambayo kutokana na zile vita ilizoshinda wakaona huyu sasa sisi ndio tuwekeze nguvu zake, kwa sababu tukiwekeza nguvu zake huyu, tuwekeze nguvu zetu kwake, kwa sababu tukiwekeza nguvu zetu kwake huyu ata uwezo, yani ana uwezo wa sisi influence, yani interest zetu au maslahi yetu kwenye hili eneo la Mashariki ya Kati akayabeba vizuri na tukapata balance.
Ala walikuwa naye, so walikuwa na Iraq, walikuwa naye Saudi Arabia, walikuwa naye. Kumbuka kilichopelekea Marekani wa msapoti Israeli, waliokuwa wameshika uchumi wa Marekani ni Waisraeli, kina John D. Rockefeller, kina Buckingham na Wall Street, everybody.
Hiyo nayo ni sababu. Kina Rothschild.
Kwa hiyo sio Israeli wana lobby, na ndio kilichopelekea kwamba by then serikali dunia mpya ilikuwa inakuja yenye nguvu ilikuwa ni Marekani. Waisraeli wajanja walishaona hapa this is the future, kwa hiyo wakapeleka watu wao the Israel lobby, na Zionism ikaikamata serikali ya Marekani, and that's why ikaamia kuisapoti nani, sio kwamba kwa sababu option za washirika walikuwa nao, walikuwa na Iraq ambao mpaka juzi kati walivyozenguana, nchi zote za Kiarabu,
Iraq miaka 70 wamenandia 90.
yes, nchi za Kiarabu kina Saudia tangia walipoiunda, zote zilikuwa ni nchi zao ambazo wao wana influence, kwa sababu Marekani na Uingereza yote yao ni kitu kimoja, pamoja na Ufaransa.
Sasa swali linakuja ni moja, unaangalia kwamba wenyewe kuungana na Israeli lengo ni kumtako nani? Kumtako Iran, kwa sababu sawa wana mahusiano na Saudi Arabia. Je, Saudi Arabia ilikopo kijeshi ilikuwa ina uwezo wa kuleta balance gani? Kwa sababu ukiongelea Saudi Arabia kwa Iran, Saudi Arabia ni mediocre. Yaani hampati Iran kwa chochote.
True.
Kivita.
True.
Yani kwa chochote. Ndio maana Saudi Arabia anapambana sasa hivi.
Unamaanisha nini unaposema kwa chochote? Maana Saudi Arabia kiuchumi wako vizuri.
Kivita, yani
Kivita.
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 Okay.
Yani ni mediocre kabisa, mediocre. Kwa sababu unaongelea Iran kabisa.
Mtoto mdogo.
Iran yani ana makombora, yani ana nguvu nadhani makombora pengine hata Uturuki mwenye hana.
Okay.
Na shida sio silaha tu, kwa sababu kama ni silaha ananunua silaha zake 80% kutoka kwa Marekani.
Umeona kwa
Kwa hiyo kama shida ni silaha, shida ni itikadi. Wa Iran wana uzalendo na hawaogopi kuingia kwenye vita, tofauti na Wasuudia.
about
Wasuudia watangazie vita sasa hivi wana watakavyokugeuka.
wa Iran.
Hataki shida.
Hataki shida. Bob, mimi nimefika baadhi ya hizi nchi, wanaishi maisha mazuri kushinda unavyoelewa, vibaya mno.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia, Dubai, Oman, Kuwait, Qatar, alafu leo uje waambie vita.
Yeah. Yeah.
Lakini nenda Iran. Iran watu wampitia misukosuko, kwa hiyo kwanza wana patriotism, yes,
War ready.
Already.
yani hawaogopi kupitisha. Alafu ukija upande wa pili na kiimani, imani yao hawaamini kwamba ukifa kama uko kwenye the right course, unaenda kuingia peponi. Kwa hiyo pia hawaogopi.
Okay.
Yes, they are not afraid of death.
Kwa hiyo mimi tukiconclude, yani kwa upande wangu mimi yani mahusiano ya Marekani na Israel kama yani kwa hatua yaliyofikia, yameshafikia hatua ambayo ni unconditional, yani lazima huyo atamsupport. Na moja ya reason ndo kama anavyosema, ukiangalia Marekani kuna Waisraeli wengi sana. Yani humo ukiangalia Republicans ndo kabisa. Inasemekana pia hata huyu waziri wa mambo ya nje ni
So anasemekana ni Myahudi
Blinken.
Myahudi, Blinken ni
Blinken,
Okay.
Myahudi.
na hata alivyoenda Israeli akasema ninakuja hapa kama Muisraeli,
Kwa umeona?
Ah.
siji kama sekretari wa Marekani.
Kwa sababu Wayahudi si walikuwa wamesambaa, umeona, walikuwa wamesambaa sana, hasa pale ambapo Ujerumani waliuliwa wakawa wamerudi, kina Rothschild wote ni Wayahudi, ndio ndugu yangu anasemaga wale Ashkenaz Jews, umeona. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia mambo yanavyoenda, yani hamna namna Marekani anaweza kamwabandon Israel, na pengine kwenye vita hivi ataweza akaingia. Sema tu kinacho affect wale au kinacho yani hasara kubwa kwao ni internationally, kwa sababu madhara watakayosababisha watu watakuwa wanaangalia, kwa sababu watakuwa wanafanya indiscriminate bombing, yani watakuwa hawa yani bila kuangalia.
Bila kuangalia kwamba kuna raia hapa, kuna nini.
Lakini upande kama walivyosema na wenyewe HEZBOLLAH kwamba na wenyewe sasa itabidi wasiangalie na wenyewe
Na sasa swali linakuja, kama hivi vita vikaingia sasa full kabisa, na hisi madhara yake yatakuwa mkubwa
sana.
Sana sana,
mara nyingi kuliko Gaza, kwa sababu huyu atapiga, huyu atapiga, sababu hawa sio Hamas tena.
kwa sababu
Yeah.
mimi naomba niweke pointi moja clear. Naposema Israeli ni dhaifu especially ardhini, simaanishi kwamba hawafai kabisa. Israeli wako vizuri, lakini tofauti walichokuwa yani ni sawasawa Wewe una 2,000 lakini unaongea kama una 20,000. That's my point.
Na actually katika kukua kwetu katika story bila kujua na tunaambiwa Israel noma, wanajeshi wa Israel.
Yes. No, yes, imetengenezwa kwamba Israeli usiwaguse, usifanye nini.
Hiyo ipo hiyo kwa muda mrefu, yeah. Yeah. Kwamba tulikuwa tunasema mwanajeshi mmoja wa Israel sawa sawa na wanajeshi wetu 100. Tulikuwa tunasemaga hivyo.
That's my point. Mimi ninachokitaka, oh, my point ni kwamba turudi kwenye uhalisia kwamba this is the reality na tunachokiona let's say Gaza, na iwapo vita vitatokea na tulichokiona kwenye vita viwili kati ya HEZBOLLAH na Israeli vinaongea tofauti.
Tulikuwa tunasema hivyo.
Yani wamekuwa wako vizuri sana kutengeneza taswira kwamba wako vizuri kushinda uwezo wao. Ni hicho tu. Sisemi kwamba hawako vizuri, wako vizuri, lakini taswira wameizidisha kuliko yes, the perfect watu wame overhype.
Overhyped.
Tukija kwenye swali ulilouliza, madhara yatakuwa ni makubwa sana, kwa sababu Israeli ni nchi ambayo it doesn't play by the book, haifati sheria za kimataifa, it doesn't, kuna rules of engagement, kuna criminal code, nani, war crimes, haifati hizo. Ila HEZBOLLAH nao wamesema we will play your game, mchezo mtakaocheza nyinyi na ndo sisi tutaucheza hivyo hivyo. Mkiamua kuharibu na sisi tunaharibu, na uwezo huo wanao, na makombora na silaha wanazo. Yani nadhani kwa miaka ya karibuni sidhani kama Israeli atakutana na vita ambavyo vitakuwa vina madhara kwake zaidi kuliko vita kati yake na HEZBOLLAH, kwa sababu na nikisema vita vya karibuni tunaacha vile vita vya zamani ile. Alivyoingia Lebanon kwenye vita vya kwanza na pili, vita vilipigana ndani ya Lebanon. Kwa hiyo madhara yaliyotokea ni pale mpaka Israeli anaamua ku retreat kwamba kapigwa anaondoka, madhara aliishia pale. But this time kuna mtu ambaye ana uwezo wa kumdhuru yeye ndani ya Israeli. Kwa hiyo dynamics zimebadilika sana. Kwa hiyo itakuwa ni vita ambavyo vitakuwa vina madhara sana.
Yeah, sasa ndo hivyo, tusubiri tuone.
Na kitu kingine nitaka nijazie hapo.
Yeah.
Yes kwenye ile anavyosema kwamba of course ana point, lakini point yake ya, ana make point, yeye ana point, lakini mimi nataka nimwambie hivi. Kama Iron Dome sio best air defense, yani sio one of the best air defense duniani, basi hamna best air defense. Yani kama ile sio moja ya defense system bora duniani, basi defense system nyingine pia zote duniani sio bora. Kwa sababu kama hamna perfect, huwezi ukatengeneza perfect air defense. Ikiwa overwhelmed itazuia, itazidi, yani ikija mashambulizi yakiwa mengi zaidi ya uwezo wake ambayo imejengewa, ita collapse.
Mimi hamna sehemu ambayo nimesema air defense fulani ni bora kushinda air defense. Sikumbuki kusema hicho.
Ya mimi ndo natoa hiyo comment.
Cha pili ninachokisema, umetumia the perfect word, it's overhyped. Sio kwamba haina uwezo wa kuzuia, lakini imekuwa overhyped, lakini uhalisia ubora wake sio kama ulivyotangazwa. Na ndio maana mashambulizi yametupa majibu kuanzia ya Iran na ya HEZBOLLAH yametupa majibu kwamba it was overhyped, kwamba ina uwezo wake ni tofauti na uhalisia.
No.
That's my point.
Ngoja tusubiri vita, kwa sababu kitu pekee kinachoonyesha uwezo wa nanili ni vita, kwa sababu wewe kitu ambacho unaangalia Europe sasa hivi,
So hilo neno ulisema CNN wametumia hilo hilo.
Overhyped.
Nilikuwa naangalia wametumia neno tofauti, wanasema including the much vaunted Iron Dome. So nimeangalia vaunted maana yake nini? Highly or widely praised, yani kitu kinachosifiwa sana. Kwa hata wao pia CNN wanakiri kwamba Iron Dome ni imesifiwa sana, kwamba jamaa anapiga huyu jamaa
Facts and logic
na unajua kwa
noma.
siku zote zinabaki kuwa
nini imesifiwa bro?
Yeah.
Imesifiwa kwa sababu ukiangalia ujue silaha za kijeshi hazijifichi. Watu wanaona performance, watu wanaona performance yake.
performance dhidi ya nani? Hawajapigana na hawajazuia makombora zaidi ya Hamas.
Lakini sasa yale makombora yanachukua trajectory, yanakuja na trajectory. Yaani unajua kombora hata kama la Hamas ni dhaifu, lakini as long as ni kitu ambacho kimepanda hewani, kimechukua trajectory, kimeweza kuwa detected, kimezuiliwa, tayari kazi yake imefanya.
Sawa.
Sababu kazi ya air defense ni kombora lolote linalokuja. Kwa sababu unajua masuala ya makombora hiyo ni projectile motion. Projectile motion unaongelea ni kama maji vile ninavyoyatoa yatafata. Sasa kuna ile kombora linakuja kwa mfumo huo kwamba limepigwa litafata ile, limechukua trajectory. Sasa kazi ya air defense ni kuweza kugundua hiyo kombora linalokuja, umeona? Kama limeweza na ndio mifumo yote, yani mimi naweza kwa nafasi yangu mimi, umeona nitakachokisema ni ile Ni one of the best. Yani sio tu overhyped, ni one of the best ukija duniani. Yani kama utakavyoziongelea ni moja ya mifumo kwa sababu tunaongelea ni integrated, itaanza hiyo Iron Dome ni moja ya mifumo bora. Yani hutoi ubora wake. Yani hutoi, lakini ili izidiwe ni lazima kama hizo mbinu mbili zitumike, either iwe overwhelmed, na kama haijawa overwhelmed basi itumike kama hivyo drone, kwa sababu drone ni hatari, yani detection yake ni ngumu. Tofauti na hapo huwezi ukasema kwamba they are not the best, lakini na kama ukisema ile sio one of the best, basi duniani hamna bora.
Hamna.
Naomba niseme hivi, unajua kwa falsafa hiyo au kipimo hicho, tukimchukua Usain Bolt alafu ukamshindanisha na Sma, alafu akanishinda, alafu ukasema Usain Bolt ni bora kwa sababu simply because ameingia kwenye mashindano na akashinda. Ni tofauti ukimchukua Usain Bolt alafu ukamchukua Green na mwenzie ambayo sasa wamelingana, au ukaichukua na hichi ndo kitu kinachotokea hata sisi hapa, let's say kwa Tanzania, timu zetu za mpira tunazipamba sana, zimemfunga sijui nani, zimemfunga huyu timu fulani ya kutoka mkoa fulani, tunajiona tunaweza.
Na mwenzie.
Tunapoenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa na kutana timu ambazo ziko vizuri, uhalisia unakuja kuwa tofauti. Kwa hiyo huwa kuna kipimo cha kupima, sio tu ili mradi umefanya kazi au umefanya kitu fulani basi tukakuchukulia unaweza. Lazima kuwa kuna kipimo cha kuona kwamba uwezo wako kweli unaweza. Mic hizi kuna aina nyingi sana na zote zinaandikwa cardioid mics na nini na nini, lakini wewe kama mtaalamu wa mic ambaye una uzoefu nao unazijua.
Yeah. Jaribu nazijua, hii inaweza hivi ama hivi, the best wapi.
Je, ushawahi kununua mic ambazo zikakudisappoint?
Nyingi sana.
Basi mimi nimemaliza.
Yeah.
Na ukitaka unanili ujue hichi ninachokisema, Saudi Arabia anapambania awe na Iron Dome. Saudi Arabia mwenyewe, toka hapo kwenye Saudi Arabia, Europe wenyewe wanataka watengeneze mfumo wao ambao utakuwa unafanya kazi kama vile Iron Dome ya Israeli inavyofanya kazi. Marekani penyewe tunajua wana mifumo yao ya kudetect, lakini kusema kweli sio imara sana, na wanataka wa upgrade mifumo yao, yani iwe integrated, yani ifanye kazi kama huu mfumo ndio tunaongelea, sijui kuna R2, R3, lakini kuna hiyo Iron Dome inafanya kazi kwa pamoja, kwamba kama kombora litakuja kwa level fulani lizuiliwe na mfumo fulani. Sababu watu tunaongelea Iron Dome kwa sababu ndo makombora wale wa majirani zake, makombora mengi yanakuwa ya range hiyo. Ina maana makombora mengi sana atakaopiga huyu nani atakaopiga HEZBOLLAH, obviously atakuwa ya hamna la range ndefu, halitokuwa la zaidi ya kilomita 1000, si ni karibu, kwa hiyo halitoenda juu sana. Kwa hiyo mara nyingi hapo ni Iron Dome, ndio maana hujasikia inaongelewa R2, R3, lakini ingekuwa Iran tunamweka kwa sababu ipo umbali mrefu sana. Kwa hiyo kombora lazima liende umbali wa juu, yani kama unavyorusha jiwe, ndio mifumo hiyo hiyo inaenda. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu mimi nasema hivyo, yani njia ni hizo mbili tu, overwhelm.
Lakini jibu sahihi tulipata. Hatuombi vita itokee kwa sababu madhara ni makubwa sana. Lakini ikitokea nadhani hizi systems zitapimwa.
Na ukiona mbinu ndo hizo nimekwambia, mbinu zitakuwa ni hizo mbili.
Mi napenda sana muda.
Yeah. Okay.
Muda ndo waga rafiki.
Yani mbinu zitakuwa ni hizo mbili, na hizo mbinu zitakazotumika kui take down Iron Dome ndio zitakazotumika kui take down Iron nini defense system yoyote ile, iwe ya Marekani iwe ya Mrusi.
Yeah.
Yani mbinu zitakazotumika hapo ndio zitakazo take down defense yoyote.
Hapana, kuna mbinu zingine. Kuna jamming hujataja. Wewe umeongelea kwamba kuna jamming, kuna nani ambazo zinaweza zikajam.
Electronic warfare,
Kuna missile zingine ambazo sio tu drone wala nini. Kuna missile ambazo zinaitwa skimming ambazo zinashuka chini kuliko detection ya ile rada, zikaenda zikapiga.
cruise missile,
Sio cruise missile, kuna cruise missile lakini zipo aina zingine za nani wanaziita skimming.
aina gani?
Skimming especially kuna sea skimming au kuna land skimming wanaita terrain hugging. Unajua mimi sometimes wanaepusha kwa sababu hizi vitu kikiingia tunaanza kuongea muda mrefu. Terrain hugging ni teknolojia ya kimissile ambayo inashuka, mfano skimming inaruka umbali wa kilomita 5, just 5 meters kutoka kwenye ardhi. Ni ngumu sana kuidetect. Terrain hugging inakuwa imeloaded na vitu vili, inakuwa GPS guided or GLONASS guided or any other system, satellite guided, lakini imefeed, imepewa terrain, imepewa njia ya eneo ilipo. Kwa hiyo hata ukijam isitumie satellite, tayari ina picha, inajua hapa ukiingia hapa kuna mtaa fulani, mtaa fulani, hapa kuna kibonde, unapanda, unapanda, umeona?
Ni cruise missile sasa hizo.
So hizo
Hizo ndo cruise, kwa sababu hizo ndo cruise missile zenyewe, kwa sababu cruise missile ni cruise, zinatumia cruise engine, yani zinakopo, na ndo shida ya cruise missile ndio kama hayo mascalp, yani zinakuwa haziendi umbali kama hizi ballistic. Ballistic lazima iende umbali mrefu ndo ifanyaje irudi. Cruise missile yenyewe inakuwa inaenda, ndio inaweza ikahama.
Sasa sio kila
Tena inakuwa ina mabawa.
Cruise yenyewe inakuwa ina mabawa kama hizo.
Sio kila cruise missile ni skimmer. Sio kila cruise missile ni skimmer.
Inatumia engine gani? Kwa sababu cruise missile ni cruise engine, inatumia ina engine ambayo inatumia ni cruise engine.
Cruise missile sio aina ya engine. Cruise missile ni aina ya trajectory. Ndio maana unasikia Land Cruiser. Cruiser ni kitu ambacho ni mfumo wa usafiri. Ballistic ndo lazima ipande juu ishuke chini.
Inatumia rocket engine.
Cruise missile yenye trajectory yake ni straight inaenda, na sio kila cruise missile ni skimmer ambayo inashuka chini au ina terrain hugging.
Ballistic inatumia rocket engine.
Zingine ni cruise missile ambayo inanyooka moja kwa moja, ikifika kwenye target ina hit. Lakini zingine ndo zina ambazo ziko more advanced, zina sea skimming au zina terrain hugging ambazo zina uwezo sasa wa kushuka chini na kuenda, na zingine zina uwezo, zingine zinaenda direct, zinatoka hapa zinakuja zinashambulia. Zingine zina manuva ambazo zinaweza zikabadilisha. Kwa hiyo zile zinazidi kuivuruga air defense system. Kwa hiyo unaweza ukawa na defense system ambayo inaiona, lakini kutokana na uwezo wake wa kubadilisha trajectory ikaenda ikapanda ikashuka, inakuwa ni ngumu kwa sababu air defense system inafanyaje? Inapiga mahesabu. Aha, hii imekuja hapa imepanda hivi. Kwa hiyo kwa umbali huu mpaka hapa nilipo, ikipanda ikishuka ni sehemu ya kwenda kuintercept ni hapa. Sasa kuna zingine ambazo zina uwezo wa kumanuva. Kwa hiyo inabadilisha badilisha nani yake mpaka kufikia lengo. Kwa hiyo air defense system inakuwa na wakati mgumu sana
Unajua kama unavyosema haya mambo huwa yananani. Yaani unajua makombora anayoongelea ndugu yangu. Kombora hili liende lazima liwe lina engine. Engine pale inayotumika na hayo makombora ameshasema anatumia terrain, na maana anakuwa haendi mbali. Engine inayotumika hata ukienda ukaangalia hapo ukaangalia popote ni cruise engine. Umeona? Na yani cruise engine, yani ndio engine ambazo zinatumika. Na engine hiyo inakuwa ni ina oxygen yake.
hebu search cruise engine.
Na njia sasa zinazotumia kukwepa kwepa. Navigation system kuna hiyo za kutumia GPS, lakini unaweza ukatumia navigation system, inertial navigation system. Umeona? Inertial navigation system. Na hiyo inertial navigation system ina maana hata kama hamna nanili, hata kama imekuwa jammed, yani ile missile imekuwa jammed, inaweza ikafanyaje ikaenda. Lakini kitu kingine, mbinu ambazo hayo makombora yanatumia yanakuwa yana mabawa. Umeona? Kunakuwa kuna mabawa. Yale mabawa sasa ndio yanakuwa sasa yana namna ambavyo yatahama, yanaikwepesha ile missile. Umeona? Ambao wanasema ni avionics. Yani yale mabawa ndo yanakuwa yanafanya sasa ile kombora liweze kuhama, yani kuhama huku, kwa sababu kama kitu kinaenda, kama ndege hii inavyoenda, hii ndege inavyoenda, kinachofanya ndege iende chini itue, kinachofanya ndege labda sasa hivi ikate kona ni yale mabawa. Kwa mfano kwenye mkia pale kunakuwa kuna namna ule mkia una nanili yake itahama, na kwenye yale mabawa yake ya juu yale, kama ikitaka kutua, kuna namna akiyafanya yale majuu akiyafanya yale mabawa kuna namna ya kama mapezi fulani fins au mabawa, kama akiyafanya vile ndege itashuka chini. Kwa hiyo hicho ndo ambacho na kwenye hayo makombora zinakuwa zinatumia mfumo huo.
Sawa, lakini cruise sio aina ya teknolojia ya engine.
Ataangalia hapo ni cruise, kuna aina nyingi, kuna ramjet engines, yani engines ziko nyingi.
Ehe, hizo ndo ramjet na zingine ndo
Umeona ramjet engines kuna hizo, angalia engine ya nanili hapo ya mfano ya Scalp au hiyo nanili ndo hiyo, yani ni cruise engine na zinakuwa zinatumia oxygen ya atmosphere, si zipo karibu humu kuna, lakini ballistic natumia rocket engine.
Okay, so nimeuliza ChatGPT. Cruise engine, aina ya engine inayotumika kuendesha cruise missile.
Kuna ramjet hizo.
Injini hizi zimeundwa kutoa ufanisi wa hali ya juu katika matumizi ya mafuta na kutoa nguvu ya kutosha kwa cruise missile kusafiri umbali mrefu
Kwa cruise missile, sio cruise engine.
Ndio nimeongelea cruise missile, eh?
na kwa kasi inayotakiwa. Kuna aina mbili kuu za engine zinazotumika katika cruise missile.
Ramjet au turbojet, ya turbojet, ya na turbofan engines.
Turbojet engines ni turbojet engine pamoja na turbofan engines.
Hizo sio teknolojia za cruise missile au sio teknolojia ya engine. Cruise missile ni aina ya kombora.
Kombora lazima lipelekwe na engine. Kombora lazima kuwe kuna engine.
Ehe. Hiyo inajulikana, lakini
Na sasa aina ya makombora anayoongelea Sma ni makombora ambayo yanapita karibu na, yani hayo terrain, ina maana yanapita hayapiti mbali, na hayo makombora engine yanayotumia ndio hiyo cruise, yani hamna engine nyingine.
kuna kitu kinaitwa cruise engine.
Yeah.
Cruise engine.
Si ndo aina zake kasema hizo, kuna turbojet na turbofan.
Soma hapo, rudia tena. Cruise missile. Soma utakuta umesema cruise missile. Alafu inatumia aina mbili za engine, sio cruise engine.
No, inaeleza cruise engine ni kitu tunajitegemea. Kama cruise engine ni aina ya engine.
Alafu ndo kuna madaraja ya.
Ehe, aina ya engine ambazo Zinatumika katika kuendesha cruise missile.
Cruise missile, yes.
Ehe. Lakini sasa aina ya cruise engine ndo hizo sasa, kuna turbojet engines na turbofan engines.
Ndio maana unasema ballistic unaweza kusema ballistic missile. Si uweze kusema ballistic missile ni ballistic engine.
Na mimi kitu nilichokuwa nafikiria kitu kimoja, ili labda ili tusiwachanganye watazamaji wetu, mimi naona tusiingie sana kwa sababu ni mada ambayo kidogo inakuwa ni
Anyway.
Yeah.
mada ya ndani sana. Kwa hiyo mimi naona kwa hiyo tutaiongelea siku nyingine kiundani zaidi.
Sawa, lakini pia actually kwa sababu hapa katikati tumekuwa tukifanya hizi makala, unaingia unachimba vizuri, unaelewesha, kwa sababu at the end of the day watu watapenda pia kujifunza hivi vitu tunavyoviongea hivi ni vitu gani,
Yes. Kujifunza hivi vitu.
Kweli.
Yes.
kwa sababu labda unasikia tu ballistic ni nini, cruise missile ni
Kwa hiyo kesho akisikia hivi anajua ni kitu gani.
Yani afu hiyo issue kiufupi tu tuiweke, yani kuna, unajua wewe unapoongelea mambo ya engines ni kama engines za ndege.
nini. Yeah.
Kuna ndege hizi za Precision Air unaona zinakuwa zina ile hizo ndo wanaita turbofan zile, unaona zinazunguka zile kama panga boy zinazunguka, lakini kuna yale wanasema turbojet. Turbojet sasa yanakuwa ndo zile zinakuwa zina nanili zile kama za zile engine ambazo za Air Tanzania, zile ndege kubwa kabisa zile zinakuwa hazizunguruki, hizo ndo wanasema zinakuwa turbo. Kwa hiyo kuna engine za aina mbalimbali, yani zipo nyingi, ndo kuna hizo zinazotumika kurusha ma rocket engine, lakini hizo rocket engine pia ndo hata kwenye ballistic kombora ya kiballistic yanakuwa yanatumia hizo rocket engines. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna moto unatoka kule nyuma.
Okay.
Kwa hiyo ni mifumo hiyo, engine za aina mbalimbali.
Yeah, so hiyo ndo GPS actually. Ukimaliza kusikiliza, kutazama hii show, naamini kabisa kwamba kuna vitu vingi utangamua, na actually wewe mwenyewe unaweza kuwa mdadisi zaidi ukaamua kugoogle pale kuweza kujua mengi zaidi. Hiyo ndo faida ya kuwa na GPS.
Na mimi wanapenda sana kwamba wenzetu
Uondoki tupu.
Wanaelewa pia
Kuna wanasayansi kabisa labda wako
wasikilizaji
kabisa.
mavyuoni, mainjinia, labda wanaweza wakatusaidia pia.
mimi wanasema wasikilizaji wetu
Yeah.
Wanaelewa.
wapo ambao ni wajuzi kushinda
Kutuzidi.
Yeah.
na huwa ndo maana mimi napitia comment kwa sababu kuna wengine anaweza akakuelimisha kitu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo karibuni, kwa wewe ni engineer, hii ndio kazi yako, umesomea au uko chuo, tafadhali tunaweza tukasaidiana pia hapa.
Yeah, kuna watu wanasomea aircraft maintenance hapo wanaelewa.
Lakini pia lile swala la SMG na AK47 kwa wale wanaojua zaidi, na labda kuna komando hapa anafuatilia,
SMG na AK47, yes.
Yeah, of course kuna
Kabisa, kabisa.
anaitumia, sio yeye anajua vijana ngoja niwasaidie ni hivi, kwa sababu
wanaofuatilia wanajeshi na nini.
Niwasaidie, tuelimishe.
labda ndo anaishi nayo. Tuelimisheni.
Yes.
Yeah, hamna, unajua kwenye kujua hamna anayejua yani kamaliza.
Yeah. Kabisa. Elimu ni bahari, huwezi imaliza.
Sisi tunajitahidi tu kile tunachokuwa tunajua hivyo, lakini huwezi ukajua kila kitu.
Yeah. Absolutely. Hadi wakati mwingine tukutane actually kwenye episode nyingine ya tatu ambayo tunaangalia ziara ya Vladimir Putin kule North Korea pamoja na Vietnam. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.